Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele. Kikosi cha Simba kimewasili rasmi Kaitaba kwa ajili ya mchezo wao na Kagera Sugar, mchezo ambao uliahirishwa mara baada ya wachezaji wa klabu ya Simba kusemekana ya kwamba hali zao za kiafya zilikuwa sio nzuri na hivyo mchezo huo uliahirishwa. Sasa rasmi Simba wamewafuata Kagera Sugar huko Kaitaba, kupokelewa na maelfu ya watu ambao ni mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia hata wapenzi mbalimbali wa soka wakitamani kuwaona wachezaji hao wa Simba wa kimataifa. Lakini pia tumefanya mahojiano na mkurugenzi wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali, na akatuambia namna ambavyo wamejiandaa kuhakikisha kwamba wanaendelea kukusanya pointi tatu ili kupunguza gepu la pointi lililopo kati yao na vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara, klabu ya Yanga.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama hapa Bukoba, Kagera, majira ya saa 6 mchana, na muda huu ambao unazungumza na wewe kupitia ULive, timu ipo hapa Kaitaba ikifanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea kwenye mchezo huo. Niseme tu kwamba kila kitu kimekamilika kwa upande wa timu yetu.
Na watu wanaanza kuangalia kuhusiana na mustakabali wa kocha kutokana na matokeo ya michezo hii miwili. Endapo atakosa points 3, inasemekana atakuwa amekalia kuti kavu. Kuna fununu fununu kama hizo, ama bado mnamwamini kocha hata kama hatopata points 3 kesho dhidi ya Kagera?
Bado tunamwamini kwa 100%. Kupoteza mchezo katika mashindano ni jambo la kawaida, kutoka sare katika mashindano ni jambo la kawaida, na uongozi wa Simba wanafahamu hilo. Hakuna hiyo taarifa wala hiyo fununu wala hakuna kiongozi ambaye amekaa na kuzungumza naye kumwambia kwamba we mzee, tunakupa muda huu, ukishindwa basi tutaanza kukujadili. Kila mtu amemwachia jukumu mwalimu ili aanze kutimiza majukumu yake. Kumbuka bado ni mgeni Pablo Franco Martin, kuna vitu vingi anaviingiza kwa wachezaji, muda aliokaa bado ni mchache mno, wengine bado hawajaanza kumwelewa. Kwa hiyo tuseme tu kwamba yuko huru kufanya kazi yake, bado yupo sana.
Kuna kitu ambacho kinaonekana pia kwa Pablo Ahmed. Sijui kama uongozi nyie ambao mnakaa naye kwa karibu mshai kuongea naye, ameonekana na short temper, ameonekana na temper sana kwenye michezo ya hivi karibuni. Hizi hasira huenda zikamfanya siku moja akose michezo kwenye ile benchi la ufundi.
Yes, ni kawaida. Binadamu huwa tunatofautiana kureact. Kuna mwingine ana react very quick, kuna mwingine anakuwa anachelewa kureact. Pablo hiyo ndiyo tabia yake yeye ya kureact kwa design hiyo. Tunajaribu kumplease meneja wa timu Patrick Rweyemamu anajaribu kukaa naye na kuzungumza naye na kumplease na kumwelesha mambo mbalimbali, lakini haitochukua muda mfupi namna hiyo. Lakini vitu ambavyo mara nyingi huwa vinampagawisha ni situation tofauti ambayo huwa anakutana nayo uwanjani, mazingira tofauti ambayo huwa anakutana nayo uwanjani. Kwa mfano kwenye mechi yetu dhidi ya Mtibwa Sugar, tulifika uwanjani pale majira ya saa 5 hivi, tukataka kuingia uwanjani kwa ajili ya kufanya pitch feeling, wachezaji kuona uwanja na kuuzoea. Tukazuiliwa pale uwanjani, vurugu zikawa kubwa, watu wa Mtibwa wakawa wanachechemaa, hawataki tuingie. Nikajaribu kuingia mimi, mtu wa Mtibwa akanizuia, akanikaba, mwalimu anataka kuingia, akutana na purukushani. Kwa hiyo nakuta vitu kama hivyo ambavyo yeye hajui kama duniani vipo. Kumbuka ametoka Ulaya, anashangaa. Kwa hiyo kuanzia hapo saa 6 tu hiyo tayari anakuwa ashatoka mchezoni. Anakuja anapata nafasi ya kuingia uwanjani, anakuta uwanja umejaa maji kweli kweli, haelewi yani. Kwa hiyo hadi unafika ule muda mchezo tayari ameshavurugwa vurugwa, haelewi. Kwa hiyo unakuta ile tempa ambayo huwa na display wakati wa mechi inachangiwa na vitu vingi kabla ya mechi. Kwa hiyo anaenda anaelewa taratibu, anaelewa mpira wa Tanzania, anaelewa mpira wa Afrika, na kuna wakati atatulia tu, atatulia tu.
Shukran sana Ahmed, msalimie sana Pablo Martin.
Asante sana, salamu zimefika.
Haya, asante sana Ahmed Ali, meneja huyo wa mawasiliano wa klabu ya Simba, anasema Pablo huwa anapaga.